Vitendo vya kikatili au unyanyasaji usivyovitaka wewe kama mwanafunzi, wewe kama staff. Staff tupungiane mikono. Naomba ni focus kwa wanafunzi jamani. Nyinyi kuna mahali tutaongea. Mwanafunzi, tunaongelea aina nne za ukatili wa kijinsia. Tunaongelea ukatili wa kisaikolojia, tunaongelea ukatili wa kimwili, tunaongelea ukatili wa kiuchumi na tunaongelea ukatili wa kingono. Nikikwambia ukatili wa kiuchumi, unamwona huyu waziri hapa, njoo. Lete wallet yako. Kama huna wallet, I will be very surprised. Leta wallet bwana, tunasoma. Una wallet? Pole. Hii wallet hapa tunaongelea ukatili wa kiuchumi. Huyu ni waziri, shika shika, nimekupa nafasi kubwa sana. Ni waziri, ana wallet, ana hela. Tuna binti hapa, simama dakika moja, nafundishaga kwa vitendo mimi, ndio maana nimeomba staff wani exclude. Tuna binti hapa, waziri ana nafasi kwenye chuo, binti ndio kwanza ameingia, waziri anamwambia atamfanyia mpango wa accommodation, amsaidie. Mpo jamani? Waziri anamwambia usiwe na wasiwasi, nitakusaidia kupata nafasi ya uwaziri wa jenda. Ile sio waziri wa wanawake, ni waziri wa jinsia. Naomba kurekebisha. Hakuna waziri wa wanawake, ni waziri wa jinsia. Binti hapa kwa sababu mazingira ni mageni, hajui, anaingia kwenye 18 za waziri. Waziri hana jinsi ya kupata chumba, hana jinsi ya kufanya wewe uwe waziri wa jinsia. It is you and your capacity. Lakini waziri kwa sababu ana wallet, leta wallet. Anakuambia atakulipia chumba, shika. Atakulipia chumba, atakulipia ada, mpe hela. Atakulipia ada, atakusaidia katika masomo yako, lakini zaidi sana atakununulia smartphone. Sio smartphone, anakupa na smartphone. Sasa hivi mnataka iPhone, simu ya milioni 3. Hujui utakula nini, hujui utavaa nini, uko busy na simu ya milioni 3. Haya, waziri anakupa. Waziri akishamaliza hahitaji kukuambia I want you. Unajipeleka mwenyewe kwa sababu he's having all the resources around. Umenielewa? Lakini hiyo isimpe nafasi waziri ya kukudai mahusiano ya ziada kwa sababu hukuomba chochote, amejitolea. Umenisikia? Sasa wewe akianza kukudai, gender desk, nenda karipoti wakusaidie kwa sababu hukutaka kunyanyaswa. Tunaongelea unyanyasaji wa kisaikolojia. Waziri huyu ameingia binti hapa mzuri. Leo waziri nakutolea wewe mfano, sogea hapa. Na wewe dada usikasirike, ndio ninavyofundishaga. Ameingia binti mzuri, hajakaa sawa, ameanzisha mahusiano. You need to make informed decision kabla hujaingia kwenye any type of relationship. Usiingie kwa sababu umependwa. Kuna mstari laini sana kati ya like and love, and to love somebody you need time. Sasa huyu binti ameingia tu, hajakaa sawa. Waziri anamwambia you are so smart, you are very beautiful, I want you, I love you. Hajakaa sawa, binti anaona yuko sawa. Waziri akishamtumia amemaliza, anamdampu, dada njoo. Anakuja binti mwingine. Waziri anatumia the same technique ya financial capacity, ya leadership role alionayo, anadanganya binti yetu. Huyu ambaye amebwagwa anaanza kuwa so stressed, hawezi concentrate na masomo, hawezi kujua afanye nini kama kiongozi, anahisi amekuja shule kufanya mapenzi na sio kusoma. Kumbuka umekuja chuo kusoma na sio kuendekeza mahusiano. Sasa hawa wawili hawa wanaanza bifu darasani. Instead of them concentrating and getting good GPA so that they develop excellence in academia, wao wako busy wanamgombea huyu kijana hela ya baba yake. Mmenielewa? Sio ya kwake, is still studying. Sasa hawa wawili instead of them concentrating, huyu sasa ambaye amebwagwa na huyu anayepisi anapendwa na waziri, anajiona yuko undermined, anakuwa depressed, hawezi kuconcentrate, performance inakuwa chini. Emotionally, psychologically amenyanyaswa. Ukibwagwa, bwagika, endelea na maisha yako. Tunakuja kuongelea unyanyasaji wa kingono.
Nikiongelea niongelee kwanza unyanyasaji wa kimwili, the physical violence. Waziri huyu huyu, nafundisha kwa mfano ili uelewe mpenzi, eh? Waziri huyu huyu anaendekeza mahusiano, lakini akiona sasa binti yangu hapa, binti simama, binti yangu hapa ameanza kuona yeye hamfai tena, si ndio? Si una mahali unafika, you don't want a relationship, maybe he's misbehaving, maybe he's not good, he's not cute enough, he's not loving enough, he's not kind enough. You want a gentleman and he's not a gentleman, isn't it? Sasa yeye anaanza kupiga huyu binti, physical abuse, sawa? Hajakaa sawa, amemkata mtama, hajakaa sawa, amemvuta nywele na hizi nywele zenu za siku hizi, hajakaa sawa, amemgeuza, amemvua nguo mbele za watu, amemrarua. That is physical violence. We don't entertain among students and should not be entertained at CBE. Tuelewane hiyo moja. Lakini zaidi sana hapa kwenye physical violence, waziri anaweza akaenda mbali. Maybe my girl yuko very strong, kuna mambo hataki, ameambiwa kwao, nenda ukasome, ukajifunze, upate ujuzi, uweze kujitegemea, uje aidha uajiriwe au ujiajiri. Waziri anamwalika chumbani kwake. Nisikilize wewe msichana na wewe kaka ulioko mahali hapa. Anamwalika chumbani kwake under the name, nitakusaidia a certain subject ambayo binti yangu yuko wiki darasani. Waziri anafunga mlango, kinaendelea nini? Rape. Kwa sababu hakuna consent, hajakubali huyu. Waziri, leo nikutie moyo, sheria za nchi hii ndani ya SOSPA tutakuweka jela miaka 20, hatukutoi ndani. Jamani, mmesikia nilichomwambia waziri? So group sex, gangs, rape ya kumlazimisha mvulana au msichana chumbani kwake, kwa hii sayansi yenu na teknolojia mlionayo ni marufuku. Huo ni unyanyasaji umekaa wazi. Na kuja kwenye unyanyasaji wa kingono, waziri unaenda wapi? Tofauti. Visual, non-visual, verbal, non-verbal. Visual hapa waziri, wewe njoo binti yangu. Haraka haraka, nina dakika kidogo sana. Visual hapa waziri, binti yangu huyu unamuona hivi alivyovaa, wewe umemnunulia chochote hapa? Amejinunulia, lakini uko busy unamwangalia. Unamwangalia wapi? Unamwangalia hapa kwenye paji la uso. Waziri muongo. Hapo unapomwangalia unaruhusiwa tu ku appreciate God's creation na kumwacha alivyo, sawa? Lakini sio ukimsogelea we uko busy unamwangalia kifuani tu. Kwa nini? Hajageuka sawa, unamwangalia sehemu moja tu. Kwa nini? Sasa umwangalie umwache. Wewe kila siku waziri, kazi yako ni kumwangalia hapo hapo, staring ya muda wote, kila wakati, consistently and persistently, tunasema ni unyanyasaji. Utakwenda kumripoti ukianza kufeel uncomfortable, lakini kama unapenda je? Haya, huo kwa kuangalia. Lakini pia katika kuangalia tunaweza tukaanza zile tabia zetu za non-verbal. Si mnapenda petting nyinyi? Kidogo umekaa na waziri, oh my God, what type of suit is this? Umemgusa, umemwacha. Umekuja tena umemkuta kaka wa watu amekaa, umemuinamia kwa nyuma, anasoma Mabinti anasoma huyu kaka, wewe uko nyuma yake unapumua kwenye sikio, unachotafuta ni nini? Haya, huyu kaka wa watu unayemwangalia hapa yuko anasoma, yuko busy, wewe uko busy unashika mikono yake, unachezea vidole zake. Jamani, huyu ni human being, ana umeme huyu, ana damu na maji. Hicho unachokitafuta usije ukaja kusema ni unyanyasaji, sawa? Lakini tunasema consistently kumwangalia mtu, unwanted touches, ile sijui kumpenda penda pasipokuwepo sababu. Kama hana consent, umemnyanyasa. Anaenda dawati la jinsia, anaeleza. Sasa na wewe uelezeage ukweli. Lakini kikubwa sana ambacho kinasumbua watoto wetu ni huu unyanyasaji wa kingono kwa njia ya simu. Nipe simu. Mko busy mna download things in YouTube. Ono. Mwenzako amekaa yuko busy anasoma, umemuadmire, unamsogelea. Waziri, unaenda wapi? Sogea hapa. Do you think I want to stand alone? No.
Mwenzako amekaa anasoma, wewe umedownload pornography yako huko, watu wako busy na mambo yao ya duniani, unamwekea mezani anaangalia. Moja, unajua imani yake. Mbili, unajua values zake, cultural values zake, hujui. Unaleta emotional challenge. Okay, unajua akiangalia hiyo picha brain yake itamwambia afanye nini. Unatengeneza mazingira ya unyanyasaji wa kijinsia wewe mwenyewe kwa kupitia simu. Lakini zaidi sana nataka kuwaongelesha mabinti na vijana. Mmefikia mahali sasa hivi kila nikiwakuta mko busy mna selfie. Mna selfie mpaka vitu visivyoselfika. Tunaelewana? Mna selfie mpaka maeneo ambayo ni so private, alafu unarushia mwenzako under the name of love. Mimi naita under the name of like. Kwa sababu hii miaka mitatu hapa uko busy na shule, hiyo love mnaitengeneza saa ngapi? Haya. Then ukishamrushia, baada ya mwaka umemwacha, anakuambia ninairusha hii, naituma hii. Mimi nina picha zako wewe na action zako na wewe. Listen, whoever is using that ku abuse wanaume wenzake au wanawake wenzake, Police Gender Desk na Cyber Crime Unit imekaa vizuri. Usisubutu kutandaza picha za utupu au masuala ya ngono ya mwenzako pasipokuwepo sababu, kwa sababu tutakupata. Dawati la jinsia la chuo lipo, dawati la jinsia la polisi lipo, Cyber Crime Unit ipo, TCRA ipo. Kwa sisi tunaingia, tuna get your location, tunakufuata, tunahangaika na wewe. Acha hizo tabia. Watoto wa kike na watoto wa kiume, unyanyasaji wa kijinsia hauruhusiwi chuoni, unazuia mafanikio. Unyanyasaji wa kijinsia unakufanya ubweteke, usidevelop relevant skills, potential za kufanya ukafanye kazi. Lakini zaidi ya yote, kuna unyanyasaji wa kingono ambao unaweza ukatoka kwa mwalimu, kwa mfanyakazi mwendeshaji, yani kwa academic au employees. Kwa mwalimu wewe unaweza ukatengeneza mazingira au mwalimu akatengeneza mazingira. Unapata coursework below 16, unaanza kwenda kwa mwalimu kuomba remedial. Where is my girl? Can I see my girl please? Anaenda kwa mwalimu, njoo sasa nakubadilishia role. Mwalimu yuko ofisini, the guy is very busy, very respectful, very kind. Binti anakuja ofisini, at least huyo amevaa vizuri. Aya, nani kakwambia umsogelee? Sogea huko. Binti amevaa vizuri, lakini akiingia ofisini kwa mwalimu, mwalimu kwa sababu tayari ameshamwangalia this beautiful girl of mine, hebu mwangalie. Mwangalie na hiyo miwani yako sioni kama unamwangalia. Aha. Huyu beautiful girl of mine ambaye anamuona hapa jinsi alivyo, anashatengeneza mazingira ya kumuingiza kwenye 18, si ndio? Anamwambia kwa nini umefeli? Mbona unaonekana una akili sana? Ile sifa inaanza kulainisha moyo wake, kumbe nina akili alafu nimefeli. Lakini kinachofuata mwalimu can advance, not all teachers though, you must know. Huu ni mfano nimetoa, eh? Na kila mahali pana taratibu na kanuni na nidhamu na tabia ya mtu. Mwalimu kwa tabia ambayo yuko nayo, unasema kwa tabia ambayo yuko nayo, anaweza akamwambia huyu mwanafunzi, kwa nini umepata 16 na uwezo wa kuinyanyua hii ikafike 25? Akikwambia hivyo ujiulize, ananyanyua na treni, ananyanyua na trekta, ananyanyua na winchi, anainyanyuaje 14 ikafike 25? Haya, anakwambia jiongeze, na wewe unaanza kujiongeza. Utajiongezaje? Akikwambia ujiongeze, wakaka, wadada wanafanyaje? Anatoa namba, eh? Haya, kingine anauliza location, tukutane wapi, si ndio? Kingine eh? Anafanyaje? Anachojoa ofisini. Jamani, mimi sijajibu jibu hata moja, si mmenisikia? Anachojoa ofisini. Anaweza akachojoa ofisini iwapo mwalimu na yeye ameconsent, lakini huyu bado anaweza akachana nguo akiona mwalimu yuko rigid, hataki kubow down, alafu anasingizia amekuwa abused.
Mwalimu, nikutie moyo leo, kama hii tabia utakuwa unayo, uache moyo. Lakini kama uko very strict, uko firm, una taratibu na kanuni, akichojoa huyo ofisini kwako, wewe ganda kama sumaku, don't touch her. Tutaomba apimwe kama umemgusa popote mpaka kwenye nguo zake. Ukimgusa kwa kukimbilia samahani, don't do that, sisi tutakuta umegusa nguo, tutasema ulitaka nini? Umesikia? Na wewe mwanafunzi akikulazimisha, gender desk ipo. TAKUKURU ana application iko online, pandisha taarifa ziende, aje afuatiliwe. Hii ni rushwa ya ngono, ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo mtu anataka kujipatia kisicho cha kwake, yaani ngono, kwa ajili ya kubadilishana na tendo la ndoa bila ruhusa yako. TAKUKURU anatuambia zamani ilikuwa miaka 3 au milioni 5, sasa hivi ni kosa la uhujumu uchumi. Uchumi upi tutapambana nao baadaye? Miaka 20 jela bila naita nini ile bail, dhamana. Sawa. Sasa tuambiane hapa, wewe umekuja shule kusoma, achana na mambo ya kutafuta maksi za bure. Soma ujiendeleze, soma ufanikiwe, soma ufikie malengo yako. Muache mwalimu wa watu. Mwalimu naye ajue yeye ni guardian, ni mzazi, amepewa nafasi, ni mwalimu kwa professional basis, anatakiwa kuhudumu na sio kutafuta kuhudumiwa. Jamani, sijui niishie hapa, dakika 15 zimeisha. Tutaongea siku nyingine. Niwatie moyo kwamba unyanyasaji wa kijinsia upo, lakini institution inaweza ikatengeneza mechanisms ambazo hapa ninaziona sana. Nimeona mna gender desk, nimeona mna gender club, nimeona mna wizara ya jinsia, si ndio? Hizi zote ni system ambazo zimekaa vizuri, kwa zinaweza zikatuondolea unyanyasaji wa kijinsia chuoni, kwenye masuala ya planning, kwenye masuala ya budgeting, kwenye masuala ya leadership, kwenye masuala ya enrollment, kwenye masuala ya academic credentials na masuala mengine yote. Tusimamie usawa wa kijinsia, tusimamie gender equality and gender equity. CBE oye!